Okay, tunasonga mbele pale pale tulipoishia. Buyene anasema mimi na wewe tumependana kwa muda mrefu sana. Nini? Naikumbuka siku ulionipatia kito. Unaikumbuka? Mara ya mwisho umetunga ushahidi wa uongo. Leo unatunga kumbukumbu za uongo. Sasa Buyene anatamka maneno aliyosema Yuki siku aliyompatia Mudo kichikito kwamba mimi nachukua chekundu wewe cha bluu. Na Yuki anakumbuka Buyene ametamka maneno yale yale bila kukosea. Si unaona? Nimekwambia ni kweli, sisemi uongo. Sasa Yuki anamshika mkono, anamuuliza umejuaje? Binti anasema nimekumbuka baada ya kushika kito. Sasa kwa nini? Anasema labda ni kwa sababu ya nguvu zangu. Huenda ni kumbukumbu za mmiliki wa hicho kito. Kwa hiyo Buyene anaamini hizi ni kumbukumbu za Naksu na sio za kwake. Lakini anasema itakuwa umechukia sana baada ya kukuta mimi sio yule uliyemtegemea. Na Yuki anasema ndiyo, hajapenda kabisa. Basi binti anaamua kukirudisha kito, lakini ghafla mawe yanaporomoka. Buyene anashangaa, hiki nini tena? Anamwangalia Yuki lakini mtaalamu amekasirika sana. Buyene anaamua kuanza kuyapanga mawe. Binti anapanga na kupanga mpaka anaumia mikono. Yuki anasogea anamshika mkono. Anaangalia alipoumia, anamwambia aache kupanga. Sijafanya makusudi, imeanguka yenyewe. Kweli, hujafanya makusudi ili kunifanya nikasirike zaidi? Nasema ukweli. Binti anasema hata hiki kito nilikipata kwa bahati mbaya tu, sikufanya makusudi, na nikapata kumbukumbu niliyodhani ni ya kwangu. Ndio maana nikakuita nikizani utafurahi. Anamrudishia Yuki kile kito, lakini mtaalamu anakataa. Anasema ukipata kumbukumbu nyingine utaniambia. Binti anasema ina maana mimi ndo nikupe kumbukumbu za mpenzi wako aliyekufa? Na Yuki anasema umeyataka mwenyewe, mimi sijakutuma uchukue hicho kito. Kwa hiyo hiyo ni kazi yako mpya. Kumbe ndio maana watu hawaamini wanaposikia kuhusu harusi yetu. Bado unampenda sana yeye, lakini si umepata unachotaka, una sehemu ya kuishi, upo huru. Buyene anasema sawa, kama haya mawe ndio mke wako, basi nitampanga kama alivyokuwa, fanya unavyotaka. Haya, Yuki anaondoka, anamwacha Buyene akiwa na maumivu. Binti mpaka usiku bado anapanga mawe. Anasema tu yule mpuuzi, yaani mimi ni mke wa pili, mke wa kwanza ni mawe. Basi anapiga mawe kwa hasira, lakini anajiumiza mwenyewe tu. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Baada ya kumaliza kuyapanga, anarudi nyumbani, lakini ni usiku. Anaanza kusikia sauti za ajabu, sauti za simba, sijui chui, na hili giza ndio kabisa. Anasema sawa, mje mnikule tu, mkinikula na mimi nitajengewa mawe, kwani nini? Lakini akiwa hapa, ghafla wanakuja wadudu wanaowaka, wanaanza kumulikia njia. Wanamzunguka na hapo anaona vizuri sasa. Anajiuliza kama yeye ndo amewaita au imekuwaje. Safari inaanza kurudi nyumbani, lakini Yuki hakuwa mbali, hakuweza kumwacha bibie peke yake bana, au sio? Huku wafanyakazi wanamtafuta Buyen. Anapowasikia anajitokeza, lakini anahisi kama kuna mtu nyuma yake. Wanafika wafanyakazi na kumbeba, lakini Yuki anawaangalia tu kwa mbali. Upande wa pili kwa Clown Prince, anamwambia Inuchiho kama Malkia akirudia kufanya mambo kama haya tena ampe taarifa mapema. Sasa Inuchiho anamuuliza, mtukufu, vipi kuhusu huyu kobe? Kumbe ile siku Prince alimnunua yule kobe na anadai kwamba kuna mganga akasema huyu kobe ataniletea bahati, kwa hiyo nimlee kama mtoto wangu. Haya, upande wa pili kuna kijana mmoja amelala hapa, lakini matone ya damu yanamwamsha. Anapofumbua macho hivi, kasheshe, anakuta kila mtu kwenye boti amekufa. Alafu anapotoka nje, ghafla anamuona Naksu. Na Naksu anasema hivi karibuni anarudi tena na mwili mpya kabisa. Mwamba kajitupia kwenye maji, anaogelea mpaka pembezoni mwa ziwa, na hapa anapokelewa na watu wengine. Wanamtoa kwenye maji, anasema jamani, Naksu karudi, Naksu karudi, jamani kimbieni, Naksu amerudi, kimbieni, ameua kila mtu kwenye boti. Naksu karudi, jamani kimbieni. Watu miguuni okoe, lakini tunamuona Soi na msaidizi wa Jinmu wanaonekana hawaogopi, na hii ni ishara kuna mchezo unachezwa hapa. Basi kesho yake machinga wanapiga pesa balaa. Jamani, ilizi ya kumzuia Naksu, ilizi ya kumzuia Naksu. Kama unapenda ugali jiongeze mwanangu. Naksu ameshaingia tauni, wajifanye baili afu uone moto. Watu wanabandika ilizi kila kona, kwenye boti, kwenye nyumba, mpaka watoto wao wanabandika ilizi. Dogo kama hindi mama anamwaibisha bana. Mambo gani tena haya? Taarifa inamfikia Dongu akiwa na Seo. Sangho anasema ameitafuta boti ambayo Naksu kaishambulia lakini hajaipata mji mzima. Ina maana kuna mtu anasambaza huu uongo kuhusu kurudi kwa Naksu. Siku ya kumbukumbu ya kifo cha Naksu inakaribia. Watu wanaamini atarudi siku hiyo. Ah, ndio maana habari zimesambaa. Nataka kumjua mwanzilishi wa hizo habari. Itakuwa tu ni watu wa Gaema huwa wanafanya hivi ili kuuza irizi nyingi mtaani.
Seo anasema anamuhitaji mwanzilishi wa huu uvumi na anamwagiza Sangho amtafute. Haya, Buyen akiwa sokoni anaziona zile hirizi, anabaki anajiuliza, ina maana watu wanamuogopa Naksu kiasi hiki? Wakati huo Juoli anakuja, anamuuliza, na wewe unanunua hirizi? Buyen anasema hapana, naziangalia tu. Na Juoli anasema kama hizi hirizi zinafanya kazi ni vyema uwe nazo, maana kama Naksu akirudi ataanza na wewe ulimchukulia mume wake. Basi Juoli ananunua hirizi 30, anataka kwenda kuziuza mwenyewe. Ulikuwa na ukaribu naye? Hapana. Hata kama ni ukweli siwezi kusema hivyo, sio nzuri kwa biashara. Lakini anamwambia Buyen, unaonaje tupate kinywaji pamoja? Basi wanakuja pamoja mpaka hotelini. Lakini wanapofika, Juoli anaambiwa Crown Prince yupo hapa. Anamwambia Buyen, naomba niende kumhudumia mteja wa muhimu sana, naomba unisubiri kwa muda. Haya, Buyen akiwa anatembea tembea kidogo, ghafla anakutana na Crown Prince. We mganga, mambo vipi? Ah, we ni yule Enuchi? Tumekutana tena. Naona unauza hirizi. Mmiliki wa hapa ndo amenunua hizi. Umeuza zote? Kumbe umepiga pesa. Chukua hiyo pesa ukamnunua yule kobe wako. Kwani haukumnunua? Ulimwacha pale pale? Kwani nilikwambiaje? Mimi ninunue kobe kwa kazi gani? Yule kobe ana bahati na ni mzuri. Eti mzuri. Mimi na wanyama wazuri wengi sana ujue. Na kasuku, na farasi. Kumbe samani kwa kuambia ununue kobe wakati una wanyama wazuri. Anaweza akawa bado yupo hai, ngoja nikamwangalie. Hayupo tena pale, nilimnunua. Ulisema atanipa bahati. Japo sio mzuri kama kasuku wangu, lakini ana uzuri wake. Kumbe nilikuwa sahihi. Wewe kweli ni mtu mzuri. Sawa bana. Lakini si umekuja na Crown Prince? Anakuruhusu ukae naye mbali. Crown Prince? Ana noma. Ni mtu fulani safi sana. Lakini inabidi niende kuonana naye sasa. Sawa. Ngoja mimi niende. Kwa hiyo wewe nenda tu. Binti anaondoka, anakuja Enuchi Ho. Anamwambia nimeshaandaa chumba cha kupata kinywaji. Lakini Prince anasema hapana, nimeongea na mtu hapa, nimejisikia poa sana. Mawazo yameisha, kwa hiyo turudi tu nyumbani. Haya, upande wa pili, mfalme kamwita Yuki kuhusu huu uvumi wa kurudi kwa Naksu. Anataka mtaalamu akafanye ukaguzi huko ziwani, maana maneno yameshakuwa mengi. Yuki anasema waache tu waongee mtukufu, ni habari za uongo, kwa hiyo zitapotea sio muda. Lakini mtukufu, kama Yuki asipochukua hatua inaweza kuleta shida zaidi. Una maana gani shida zaidi? Jinmu anasema kila mtu anafahamu kwamba Yuki na Naksu walikuwa wapenzi. Kwa hiyo kama asipochukua hatua, watu hawatafikiri kwamba hajachukua hatua kwa sababu hizi ni habari za uongo. Badala yake watafikiri hajachukua hatua kwa sababu bado anampenda Naksu. Mfalme anasema Jinmu ameongea pointi nzuri. Kwa hiyo fanya nilivyokuambia, tuondoe hizi kelele. Na hapa Yuki hana namna, inabidi tu akubali, na anasema atamkamata Naksu yeye mwenyewe. Basi Crown Prince anakutana na Jinmu. Na Jinmu anasema hizi habari za Naksu ni za uongo, amezitengeneza na watu wameshaamini kwamba Naksu anakuja. Kwa hiyo kila mwizi wa nafsi atakayejitokeza wataamini ni Naksu, na kama akiua mtu watamlaumu Jang Yuki. Ina maana unamtumia Naksu kumtesa Jang Yuki? Anasema ndiyo, nafanya hivi kwa ajili yako mtukufu. Na hatua ya kwanza ni kumtenganisha Yuki na Jinyowon, na Naksu atatusaidia kutimiza hilo. Upande wa pili, yule kijana aliyesambaza habari za Naksu leo analipwa na Soi na anaambiwa aondoke aende mbali na hapa, aondoke mjini. Na wakati huo Yuki anazungumza na Park Jin. Anamwambia nilipokuwa jikoni napika chakula, mabinti jikoni walikuwa wanasema kama Naksu akirudi atamuua mke wako kwanza kwa sababu ya wivu. Kumbe ndo mpango wao. Haya, huku Malkia amekuja kuongea na mfalme, anaomba afanye pati. Ile siku ya kumbukumbu ya kifo cha Naksu, yeye ndo afanye pati. Mfalme anamuuliza kwa nini? Na Malkia anasema mabinti wamekuwa na hofu sana, kwa hiyo hii pati itawasaidia kupunguza stress, yani mawazo na ile hofu. Mfalme anakubali, anaona sio wazo baya. Basi mwaliko unafika nyumbani kwa Jang Yuki. Madamu anafurahi sana. Anampelekea hizi habari Buyen ambaye ndio mwaliko mwenyewe, na anamwambia leo nataka nikupambe, yani nikurembe kweli kweli. Basi kama kawaida zinaanza kuja nguo. Hapa ni mwendo wa kubadilisha tu. Zote ni kali, zote ni mpya. Sio nguo ya mwaka jana na mwaka juzi, kutoka dukani, au sio bana? Sasa kazi inakuwa nzito. Buyen amechoka lakini nguo zinaendelea kuja tu. Basi madamu anaitwa, anatoka nje kidogo. Anaambiwa Yuki amesharudi, anamuhitaji kule library. Madamu anashangaa amerudi, anaamua kumfuata. Wakati Buyen anaendelea kujaribisha nguo, kuna mtu anaingia. Anapoangalia ni Jang Yuki. Mtaalamu anasema, naona upo bize kupendeza. Usije ukafikiria tofauti, sipendezi kwa ajili yako.
Najua si kwa ajili ya pati ya Malikia. Mtaalamu anasogea karibu, anasema lakini wewe ni mzuri sana, naomba mkono wako. Kwa nini? Anasema si uliumia, nataka nione kama umepona. Anapomwangalia anasema kucha zako zimekuwa ndefu sana, mwambie Madam Kim akukate. Mimi sio katoto, kwani mimi sijui kukata kucha? Fanya ninavyokuambia ili upendeze. Buyeni anashangaa, huyu vipi? Mbona kama ananijali tena? Basi Yuki anaaga, anaondoka zake. Lakini Buyeni anakumbuka ile juzi alipogeuka alimuona Jang Yuki nyuma yake. Ina maana jamaa anamjali kiasi fulani. Haya, baadaye Madam Kim anamkata kucha. Binti amefurahi kweli kweli yani. Madam anamuuliza mbona meno yote yako nje kulikoni mwenzangu? Anasema nimeona wadudu ndio maana nimefurahi. Madamu haelewi wadudu tena ana maana gani? Lakini anachukua zile kucha anampelekea Park Jin. Kuna kitu kinaendelea hapa. Na anapotoka anakutana na Donggu. Leo Donggu ana zawadi, anataka Madam Kim ampelekee Yeoni. Madamu anasema sidhani kama atakubali kuipokea hii zawadi kama akijua imetoka kwako. Kama akiikataa, sina maana amenikataa na mimi. Au basi hauna haja ya kuipeleka, wewe iache tu nibaki nayo. Madamu anasema hata kama unaogopa ni vyema ujue moja kama anakupenda au hakupendi. Haya, upande wa pili Crown Prince anaambiwa sherehe inakaribia kuanza. Anauliza Buyeni atakuwepo, na Nuchoa anasema lazima atakuwepo maana amealikwa. Na vipi kuhusu Yuki? Anasema Yuki yupo ziwani anamtafuta Naksu. Kama ikitokea mwizi wa nafsi amemuua Buyeni siku ya leo, unavyohisi watu watafikiriaje kuhusu hilo jambo? Ni lazima wataamini Naksu ndio amekuja kumuua huyo mtu, na wakiamini hivyo Jinyoon atamlaumu Yuki, si ndio maana yake? Anakumbuka Jinmu alisema atamtenganisha Yuki na Jinyoon, ina maana hii ndiyo njia yake. Lakini wakati huo Master Park amekuja kuonana na Madam Jin na anasema amekuja hapa kwa ajili ya Jang Yuki na Buyen. Kabla ya kumzungumzia Buyen, kwa nini usimwambie mwanao amrudishe binti yangu nyumbani? Kabla ya hilo, Naksu kwanza. Huyo Naksu alishakufa. Usiniambie kwamba unaamini maneno ya mtaani. Hayo maneno ya mtaani yanaelekea kumuua binti yako. Anahitaji msaada wako. Haya, tunakuja kwenye sherehe. Basi party inaanza na watu wanaenjoy. Buyeni naye yupo hapa anaenjoy party. Wakati huo huku Sangho ameanza msako kumtafuta alianzisha uvumi. Huyu dogo anasogea, anamwambia aache vurugu aondoke, lakini Sangho yupo serious. So hii anatoroka, lakini hawa waliobaki ni kifinyo tu mpaka mseme nani alianzisha uvumi, kwa nini mnakuwa wambea wanaume? Sasa huku nje Sohee anatoroka na ule dogo, anamwambia wewe mjinga, si nilikwambia uondoke? Lakini ghafla anavutwa na nani? Ni mtaalam Seo. Anasema kumbe ni wewe. Sasa inakuwaje hapa? Upande wa pili kwenye party, mabinti wanamshangaa Buyen. Na wakati huo Madam Kim anasogea mbele anasema Young Master Yuki ameniagiza zawadi kwa ajili yenu. Amewaletea mafataki. Watu wanafurahi, zamani ilikuwa ni adimu sana kuona mafataki. Anasema anataka anga ling'ae ili mke wake naye ang'ae. Buyen anafurahi kweli kweli, lakini Yeoni anajua kuna mtu anateseka hapa. Basi watu wanafurahi na madam anamsogelea Buyen anamwambia atoke aende nyuma kwenye bustani. Haya, binti anatoka, haelewi nini kinaendelea. Lakini ghafla anachukuliwa na Jang Yuki. Umekuja mwenyewe kupiga mafataki vipi? Umeenjoy? Ndio. Sasa hivi kila mtu anaamini wewe ni mume wangu. Vizuri. Ina maana Naksu anakuja sio muda. Naksu, hii party imeandaliwa ili kumuita Naksu. Kwa nini? Ili mke wangu auliwe na Naksu siku ya leo. Naomba unisamehe, lakini inabidi ufe. Sasa ana maana gani Jang Yuki? I say. Huku mafataki yameanza, anga limeng'aa. Watu wamefurahi kweli kweli, kama nilivyokuambia, hili lilikuwa ni jambo nadra sana kuliona. Wakati huo Malkia anapata kinywaji, anamwangalia Buyen amekaa ametulia. Sasa kuna binti mmoja hapa anachomoa upanga. Huyu ndio mwizi wa nafsi aliandaliwa na Jinmu. Na watu wakiwa bize na mafataki, mwizi wa nafsi anasogea mpaka alipo Buyen. Binti kumuona anaanza kukimbia ili kuokoa maisha yake, lakini upanga unarushwa unamtoboa, anakwenda chini. Watu wanakimbia, alafu huyu mwizi wa nafsi anatoroka. Yeoni anasogea, anaita dada, dada. Malkia naye anasogea kinafiki, anasema huyo ni Naksu. Naksu kamuua mke wa Jang Yuki. Anajifanya kama naye pia akashtuka. Kila mtu anashangaa, ina maana Buyeni kafa kweli? Lakini ghafla Buyeni anaanza kuyeyuka. Yeoni anashangaa, hiki nini tena? Lakini Buyeni anayeyuka na kugeuka mwanga, alafu mwanga unaondoka. Na ghafla wanasikia Buyeni bado ni mzima. Malkia anashtuka, kivipi? Na kweli Buyeni anaingia, kila mtu anashangaa. Inawezekanaje bado upo hai? Buyeni anasema aliyekufa sio mimi, Ni panya wa kichawi kutoka Jinyowon. Huyu panya kama akila kucha za mtu anabadilika na kuwa kama huyo mtu. Ni panya? Madamu anasema ndio maana yake. Yule panya alikula kucha za Buyen na ndiye aliyeuawa. Ni kweli. Mimi pia namfahamu huyo panya. Lakini amefikaje hapa? Mama yako akamleta ili kumlinda binti yake. Haya, panya anarudi magetoni katoka kazini, au sio bana? Na kumbe huu ndio msaada aliyouomba Master Park kwa Madam Jin. Sasa Buyen anasema yule mwizi wa nafsi ndio Naksu, na muda huu anakimbizwa na Jang Yuki. Kumbe mtaalamu alimwambia ili watu waache kusambaza uvumi kuhusu Naksu, inatakiwa ni muue mimi mwenyewe. Na kweli huku yule mwizi wa nafsi anakula upanga wa mgongo. Mtaalamu kamaliza kazi, na huu ni ushahidi kwamba Naksu amekufa. Kwa hiyo waache hizi habari za usumbufu. Na moja kwa moja anakuja kwa mfalme, anamwambia kazi imekwisha, Naksu ameshakufa. Kwa hiyo naomba mfalme uwe na amani tu, kuanzia leo mfalme asiwe na wenge. Basi baada ya hapo anakuja ziwani. Hapa ndipo Mudoki alipojitupia. Leo kaiaminisha dunia kwamba amemuua Naksu mazima. Anakumbuka vitu vingi sana mwanzo mpaka mwisho. Anaporudi nyumbani, ghafla anaitwa Jang Yuki. Anashtuka, anamuona Mudoki, lakini ni wenge tu. Aliyekuja ni Buyen. Binti anamsogelea karibu na anamkumbatia, na taratibu mtaalamu anapitiwa na usingizi. Upande wa pili, Seo anamuuliza Soi, uliniwekea nini mwilini mwangu? Ningependa kujua kabla sijafa. Binti anakumbuka alimwekea mnyoo mwilini mwake. Anasema nilikuwa najaribu kukusaidia tu, nilidhani ule mnyoo utakusaidia. Mnyoo? Mtaalamu ndio anashtuka. Anasema ina maana nina mnyoo mwilini mwangu, dawa ninayokutumiaga itakusaidia kupona. Hiyo dawa sijawahi kuitumia. Kwa nini? Kwa nini haujatumia dawa? Au kwa sababu hauniamini mimi? Soi akaona basi sawa, anachukua kisu anajikata. Seo anamuwahi kumzuia, lakini Soi anasema nirudishie. Anasema nilikuwekea huyo mnyoo, nirudishie mimi basi. Seo anamwambia tulia, anamfunika kidonda, anasema siwezi kukurudishia. Ule mnyoo umekaa kwenye chanzo cha nguvu zangu, unakula nguvu zangu, na nguvu zikiisha nitakufa. Binti anasema lazima kuna njia. Aliyeniwekea ni Yutaki, kwa hiyo lazima Jinyowon atakuwa na njia ya kukusaidia. Seo anasema ina maana hizi dawa ulikuwa unapewa na Jinmu, si ndio? Na pia ndiye aliyekuagiza usambaze uvumi kuhusu Naksu. Kuna mtu anayejua mimi na huu mnyoo? Soi anasema hapana, hakuna anayejua. Basi Seo anamwambia usije kumwambia mtu kuhusu mimi, na pia usiniletee tena hizi dawa. Mtaalamu anamwachia, anaondoka zake. Haya, upande wa pili, Yeone amekubali ile zawadi ya Dongu. Anaivana anamuuliza vipi, nimependeza? Mtaalamu anasema anashindwa kueleza Yeone ni mzuri kiasi gani. Hii ina maana mambo yao yamekaa sawa, au sio bana? Basi asubuhi Buyeni anaamka, anakuta Jang Yuki ameshaondoka. Akiwa anajiuliza Yuki ameenda wapi, ameondoka saa ngapi? Ghafla anaanza kupata kumbukumbu, na leo anakumbuka vitu vingi, kichwa kinawaka moto. Anatoka nje, bado anazidi kukumbuka tu. Haya, baadaye kidogo Buyeni anatafutwa. Tokea alivyotoka nje muda ule hajaonekana tena. Wanaambiana wamtafute vizuri tena kwa makini. Na wakati huo Yuki ndio anarudi nyumbani. Nini shida? Lady Buyeni amepotea. Alikuwa analalamika kichwa kinamuuma, alafu ghafla tumuoni tena. Anaumwa kichwa. Ndiyo, ameanza leo asubuhi kulalamika. Sijui ana shida gani. Haya, mtaalamu anajiuliza shida itakuwa ni nini? Anaanza kumtafuta. Kule kwenye mawe hayupo. Alihisi labda anaweza kama amekuja huku. Anakumbuka ile siku ilivyokuwa, maana alikuwa anamwangalia muda wote. Anakuja mpaka sokoni, anajiuliza au ameenda Jinyowon. Lakini ghafla anamuona, kumbe Buyeni upo zake huku sokoni ananunua biskuti. Anatoka hapo anakuja kununua feni ya mkono. Anaicheki hivi, hii shilingi ngapi? Anaambiwa 5,000. Mbona bei sana? Anairudisha. Haya basi buku tatu na yeye lipia buku tatu. Mambo ya Kariakoo hayo, au sio bana? Lakini ghafla anasikia kelele. Anasogea anakuta kuna mtu na mkewe wamefungulia na fulu hapa. Jamaa kazidi michepuko, kila siku analala nje. Wana shida gani hawa? Huyu mzee kazidi sana michepuko. Wanaume hivi wanakera kweli kweli yani. Ameanza kuchepuka na muuza mafuta sasa hivi. Buyeni hii imemkera. Ile anageuka, Jang Yuki huyu hapa. Mtaalamu anamcheki tu. Jang Yuki. Basi wanatoka na Buyeni anamuuliza, umekuja kufanya nini huku? Yuki anasema umeondoka bila kuaga ndio maana nimekuja, na pia kuna sehemu nataka twende. Nilijua tu. Tunaenda wapi? Haya, wanakuja moja kwa moja jumba la kifalme. Yuki anasema hapa wamekuja kuonana na Malkia. Kuna kitu anataka kujua. Buyeni anamuuliza kitu gani? Yuki anageuka anamwambia wewe usiwaze kuhusu hilo. Wewe onyesha tu kwamba unanipenda kwa dhati na unanipenda kinoma. Buyeni akaona hilo tu. Hey, mbona ndo sekta yangu hiyo? Yaani mimi sionyeshi, nafanya kweli.
Haya, mazungumzo ndiyo yanaanza. Hamna haja ya kuomba samahani, nyie ndo mlikuwa hatarini. Hapana, naomba samahani kwa kumleta yule panya kwenye sherehe yako mtukufu. Ni kwa sababu huyu mwanamke ni wa thamani sana kwangu. Nilifanya vile kwa ajili ya usalama wake tu, sina maana mbaya. Nasikia mama yake ameikataa ndoa yenu. Atanikubali hivi karibuni. Mimi ndo mtu pekee ninayeweza kuilinda Jinyowon. Unaongea kama vile Jinyowon ni ya kwako. Kuna watu wengi wanaotaka kuichukua Jinyowon. Nitailinda kama vile ni ya kwangu. Anamshika mkono Buyen na binti anakumbuka Yuki alimwambia, nikikushika mkono tafuta sababu yoyote ili uondoke, uniache mimi na Malkia. Haya, anapiga kelele, jamani nyuki, naomba unisamehe mtukufu, naogopa sana nyuki. Alafu huyo anaondoka na mazungumzo yanaendelea. Umepata mke, Jinyowon, nguvu ya jiwe la barafu. Mbona una tamaa sana? Natamani kutumia jiwe la barafu ninavyotaka, lakini kama unavyojua siruhusiwi kufanya hivyo. Lakini kama ningeruhusiwa, ningeweza kukutimizia ndoto yako unayoitamani kila siku. Alafu ni kweli, unaweza kuhamisha nafsi yangu kupitia Wansu. Ukinisaidia, sitokuwa na haja kutafuta jiwe jingine. Utawezaje kutafuta jiwe jingine? Nitayakausha maji yote kwenye ufalme. Ah, unaitaka Jinyowon ili upate kifaa kinachoweza kufanya hivyo, si ndio? Sasa nimeelewa kwa nini ulijaribu kunitenganisha na Jinyowon. Jang Yuki, nisaidie kuhamisha nafsi yangu na nguvu zako. Ukifanya hivyo, sitakuwa na haja kuikausha dunia. Mimi sijali kuhusu dunia, lakini ukimgusa tena Buyen, nitazitumia nguvu zangu vile ninavyotaka. Ya, hii ni onyo kwa Malikia. Tena anamwambia wafikishie ujumbe na wenzako wajue kuhusu hii marufuku, ole wenu. Alafu mtaalamu anaondoka. Malikia amemind, lakini atamfanya nini sasa? Basi wanapotoka, Buyen anamshukuru Yuki kuhusu ule uzi uliokuwa unamuumiza. Yuki anasema sipendi kukuona unaumia na pia nilihofia unaweza ukaondoka kwa sababu ya maumivu, lakini Buyen anasema kamwe siwezi kuondoka. Sasa anamshika mkono, anamwambia siku zote nitakuwa karibu yako. Alafu kuna namna anamshika tena Yuki mkono, kisha anasema hiyo ni ahadi. Sasa Yuki anakumbuka alimfanyia Mudoki hivi hivi na kutamka maneno haya haya. Anasogea pembeni kwa mshtuko. Basi wanarudi nyumbani na Buyen anajaribu kumweleza kwamba alipata kumbukumbu nyingine na hizi kumbukumbu ni kama zake, sio za mtu mwingine. Lakini Yuki anakuwa mkali, anasema hizi ni kumbukumbu za Mudoki na Buyen aache kujifanya kama yeye ni Mudoki, maana yeye sio Mudoki na kamwe hawezi kuwa Mudoki. Buyen anasema nilikuwa najaribu kupima kama na nafasi moyoni mwako, lakini nimegundua sina nafasi. Alafu binti anaondoka. Haya mambo yanamchanganya mpaka Yuki mwenyewe haelewi. Basi baadaye akiwa amekaa na Madam Kim, bado anawaza kilichotokea. Anamwambia Madam Kim, naomba mkono wako. Mkono wangu? Ndiyo. Anamshika kama alivyoshikwa na Buyen. Anashangaa, mbona anahisi tofauti? Wakati aliposhikwa na Buyen alihisi vile vile kama alivyomshika Mudoki zamani. Lakini huku Buyen anawaza, ni kumbukumbu zangu au ni hiki kito? Anaamua kukiweka kabatini kabisa, hataki tena. Haya, kesho yake Madam Jini anakuja kuonana na Buyen na kama kawaida anamwomba arudi nyumbani, lakini Buyen anasema tayari ameshanioa, siwezi kuondoka. Madamu anasema lakini kwa nini amekuchagua wewe? Nasikia uvumi kwamba anaitaka Jinyowon. Na Buyen anasema sio kweli, Yuki ananihitaji mimi, anahitaji nguvu zangu, sio Jinyowon. Yaani unamaanisha umezipata nguvu zako? Ndiyo, kumbukumbu zangu zinavyorudi na nguvu zangu pia zinarudi. Madamu anamwambia twende wote nyumbani, sitakufungia wala sitakulazimisha uolewe, utafanya unachotaka. Usikubali Yuki akutumie tu hapa. Nimempa ahadi, nitakaa upande wake. Ina maana umeshampenda. Unampendaje mtu asiyekupenda? Hebu twende nyumbani Buyen. Mimi sitaki kuishia hapa. Nimeolewa naye bila kulazimishwa. Madamu anasema kama ni hivyo, nataka uje naye nyumbani. Nini? Kama ni mume wako, aje ukweni, aje aombe msamaha kwa yote aliyonifanyia ili tuanze safari mpya. Buyen anasema sidhani kama atakubali kufanya hivyo. Lakini madamu anasema kama anataka nikubali ndoa yenu, inatakiwa afanye hivyo. Haya, upande wa pili, Master amemletea taarifa Jang Yuki. Anasema hii ni kopi ya ndege anayeitwa ndege wa moto. Anamwambia Jinyowon ilijengwa ili kumfungia huyu ndege. Sasa hizi kopi za ule ndege zimeanza kutumika vibaya, zinakausha maji ya ufalme. Kwa nini unaniambia haya yote? Nataka ukaangalie kama ndege yupo salama, lakini wanafamilia ndio wanaweza kufungua ule mlango. Buyen si ni mke wako wewe, alishagafukuzwa. Jang Yuki anakataa. Anajua mpango mzima wa Malkia ni upi, lakini hataki kujihusisha kwa sasa.
Master Lee anasema sina haja ya kukulazimisha, najua utafanya tu automatically. Haya basi, Buyeni anamletea Yuki chakula, lakini mara ya mwisho aligombana. Anamwambia chakula chako hiki hapa, lakini Yuki ameganda tu. Anamsogezea karibu, anamtupia. Yuki anashangaa vipi? Buyeni anasema sikia, kama leo upo free, twende wote Jinyowon. Umeshaongea na Master Lee, ndiye aliyekutuma. Nini? Nimekutana na aliyekutibu, ndio Master Lee. Kumbe unamfahamu? Ameniambia twende wote Jinyowon. Amekwambia hivyo? Au ameongea na mama? Mama yako naye anataka niende Jinyowon? Ndiyo, tunaweza kwenda. Hapana, sitaki kuingilia hayo mambo. Nimeshamwambia Master Lee hapana. Sawa. Nilikuwa najaribu tu kukaa upande wako. Hamna shida, mimi naenda. Sasa Yuki amechanganya mafaili, anahisi ni kuhusu ndege wa moto. Basi bana, baadaye amekaa ndani anajiuliza kwa nini Buyeni amechukia wakati Master Lee ndio atakiwa achukie. Akaona hapana, ngoja niende nyumbani kuuliza vizuri. Sasa nyumbani anakuta madamu anamsubiri. Lady Buyen yupo ndani, amerudi ndio, lakini ameshaenda Jinyowon peke yake. Wewe umekataa kwenda naye, nilitaka niende naye mimi, lakini amekataa kwenda wote. Sasa wewe ungeenda kufanya nini? Madamu anasema atakuwa amejisikia vibaya na aibu pia. Mama yake kaja mpaka hapa na kuahidi kwamba atakusamea kila kitu kama mkienda wote. Alafu wewe umekataa kwenda. Nini? Nimempa zawadi za kubeba lakini anaweza asirudi tena. Yuki ndo anaelewa sasa kwamba amechanganya mafaili. Upande wa pili, Soi amekuja Jinyowon, anamwomba madam amsaidie namna ya kuutoa ule mnyoo na yeye atamwambia Buyeni wa kweli ni nani. Madam anasema hamna haja, nilishampata mwanangu. Anasema hapana, huyo uliyempata sio mwenyewe. Sasa taarifa inakuja kwamba Buyeni amefika. Soi anasema ngoja nikuthibitishie kama sio yeye, lakini madamu anamuwasha mpaka anazima. Alafu anasema mfungeni huko mpuuzi huyo. Haya, Buyeni ndo anafika nyumbani. Madamu anasema naona kaja peke yake, lakini ghafla Yuki naye anafika. Hii ni surprise kwa Buyen. Wanasogea karibu na Yuki anasema asante kwa kutuita hapa na pia samahani kwa yote nilokukosea. Buyen anashangaa, huyu vipi kala kitu gani leo? Lakini pia amefurahi, anasema mama, tumekuja pamoja. Haya, upande wa pili, yule dogo mwizi anakuja kwa Seo. Anakuja kuomba msaada, anasema madamu atakufa kwa ajili yako. Ameenda Jinyowon tokea mchana na hajarudi mpaka sasa hivi. Pia kuna ujumbe ameniachia, amesema kwamba Buyeni wa kweli ni binti kipofu kutoka Sari, na kama nikifa utumie kifo changu kumlazimisha Madam Jin akuponye. Unaona bana? Lakini pia kumbe anko wake na Seo anashirikiana na Jinmu, na leo ana kopi za yule ndege kibao zipo tayari kwa ajili ya kuzisambaza. Wakati huo Dongu amekuja kuleta taarifa kwa Park Jin. Sasa anaita anko, umelala? Huku ndani anko amelala, madamu yupo karibu yake. Sasa madamu anashtuka, anamwamsha, we Park Jin, anamwambia nyamaza, kuna watu wako nje. Mtaalamu anainuka, anafungua dirisha. Hey, mbona wengi sana? Sasa anaenda kufungua mlango, madamu anamzuia, anamuuliza vipi kuhusu mimi? Wakiniona usiku wote huu itakuwaje? Watanifikiriaje? Sasa ndio anashtuka, ni kweli ni usiku na walipitiwa na usingizi mchana, wanafanyeje hapa? Dongu anasema anakuja ndani, lakini Sango anamzuia. Nini? Kwa nini? Kwani wewe huoni? Sasa anacheki chini. Kumbe mwalimu we, tunakuja kesho, tutaenda. Madamu anachungulia, anakuta kweli wanaondoka. Sasa madamu anawaza nifanyeje? Watakuwa wameshashtuka hawa. Lakini mtaalamu anacheka. Unacheka nini wewe? Anasema leo umenifanya nijihisi nimerudi utotoni, enzi za kuanza kudeti. Lakini pia anasema haya mambo kujificha mpaka lini? Kwa nini tusikae pamoja milele? Na Park Jin leo ana propose, anasema mimi Park Jin nakuomba wewe Kimyeon uwe mke wangu halali wa ndoa. Madamu anafurahi, anasema mimi Kimyeon nimekubali kuwa mke wako. Sasa anamsogelea, ghafla anasikia mwalimu, hongera, hongera sana mwalimu. Alafu wote wanasema mwalimu hongera. Vijana wa Mbeya kweli kweli yani. Nyi wapuuzi bado mpo. Dongo amefurahi kinoma, nikapata shangazi bana eh. Haya mambo ya wazee haya tuwaachie wazee, au sio bana? Leo ni siku yao. Upande wa pili. Asante sana kwa kutupokea vyema. Msijali, hata hivyo mimi ndo nimewaalika. Sasa tupeleke chumbani kwetu. Mnataka mlale hapa hapa? Pekee tufunge ndoa, leo ndo mara ya kwanza tumekuja hapa. Ni vyema tulale hapa hapa. Tukirudi nyumbani, Madam Kim hawezi kunielewa kabisa. Ni kweli, ni vyema mkalala hapa hapa. Lakini sijaandaa chumba kwa ajili yenu, wala usijali kuhusu chumba. Tutalala hata kwenye chumba cha zamani cha Buyen. Hapana, mtalalaje mule? Ngoja niwaandalie chumba haraka haraka, sawa eh? Buyen anabaki anashangaa tu.
Anapewa chumba cha kulala kiko safi kabisa. Buyeni anasema nashukuru umekuja, lakini hatuna haja ya kulala hapa. Yuki anasema hapana, kuna jambo nataka tufanye. Unataka tufanye jambo? Yuki anasema nimesema tufanye jambo, lakini tayari umeshatafsiri vibaya. Buyeni anasema vibaya gani? Wewe huoni kichumba? Kuna kitanda kizuri kabisa, kuna pombe, mimi nikueleweje? Yuki anasema kuna kitu nataka kufanya hapa. Master Lee aliniomba nifanye. Anasema nimefanya unachotaka, naomba na wewe ufanye ninachotaka. Kitu gani hicho? Giza likiingia, naomba unifungulie mlango wa store. Haya basi, wanatoka nje wanatembea tembea. Buyeni anamuuliza, unataka kufanya nini kule store? Na Yuki anasema kuna kitu nataka nihakikishe kama bado kipo. Siendi kuiba kitu, naenda tu kuhakikisha usalama. Sasa kuna mlinzi anapita, Buyeni anamficha Yuki pembeni. Mtaalamu anashangaa, huyu vipi? Kuna walinzi wanapita, usije ukanihisi vibaya. Sisi ni wageni hapa, tutawaambia tunanyosha miguu. Ah, kweli eh? Nilishazoea kujificha. Ina maana ulikuwa uruhusiwi hata kutembea humu ndani? Ndiyo, nilichoka sana kufungiwa humu ndani. Kwa hiyo nikawa na imagine nipo peke yangu juu ya mti mrefu, simjui mtu, sina nguvu, nipo mwenyewe tu, nikitamani mtu aje aniokoe. Na wewe ukaja. Wewe unaongea nini? Hii ni story yangu. Ndivyo nilivyokuwa nawaza nilipokuwa ndani ya kile chumba. Si unaona sina kile kitu. Sasa Yuki anamwangalia mkono, anaamua kujaribisha. Buyeni anashangaa, lakini Yuki naye anashindwa kuelewa. Anasema nahisi nachanganyikiwa kwa sababu yako wewe. Ya, anashangaa kwa nini anajisikia vile vile kama alivyokuwa anajisikia kwa Mudoki. Hili ni swali kumkichwa. Basi na hii ilikuwa ni episode ya 3 season ya pili. Tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 4 season ya pili, au sio bana? Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.